Kwa tunapozungumzia udogo, hatuzungumzii umbile. Hatuzungumzii umbile sha.
Watatia na hoja, wanasema mdogo wa umri huu anaweza asikusaidie chochote kwenye process za kutafuta maisha kwa sababu bado hajajitambua, bado akili yake ni bado ni mdogo.
Hatuzungumzii umbile. Asante.
Unamleta ndani, mtu kama huyo anakusaidia nini kwenye
Ndo maana tunaharibikiwa. Aliyosema kwamba sababu kuu ya mke kuolewa ni kutafuta maisha, nani amesema?
mm. Si unatafuta mwenza wa kukusaidia? Si unatafuta mwenza?
Hapana. Huyu mwenza wa kukusaidia, Qur'ani imeweka wazi, litaskunu ilaiha, kazi yake kubwa ni kukupa utulivu.
Mm. Sio kukusaidia maisha.
Hawa waliosoma sana alafu wakaolewa, sasa mbona wengi katika hawa wapo majumbani na wafanyikazi?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni ufinyu wa fikra kwamba unamuoa binti wa chuo kikuu,
Mm.
unamuoa binti wa chuo kikuu ili mje mfaiti naye maisha.
Mm. Mm.
Lakini ukisha mpa neema tumboni
Mm.
akaanza kubabaika, kupata kutaabika, shekhe, utakuja kuona mpaka anajifungua kazi bado hajaanza, si ndio?
Mm.
Malezi yale sijui ndo kwanza ananyonyesha jakaa vizuri, mtoto wa pili, wa tatu, wa nne. Sasa kwa ni kweli amesoma, lakini kile ambacho unachokifikiria kwamba huyu naye afanye kazi ili tuwe na maendeleo ya kimaisha, kazi hiyo si hiyo unayoifikiria, ni kazi ya malezi, ni kazi ya kukupa utulivu, ni kazi ya kukupunguzia stresi unazokutana nazo nje.
Mm.
Kwa hiyo tusifikirie kazi ya mke unayemuoa kwa kuwa eti unamuoa ni aliyosoma sana, eti atakuja kukuongezea kipato, kwa maana yeye afanye kazi na kile anachokipata na kile unachokipata vikiunganishwa mnapata kitu kimoja.
Mm. Mm.
Na sheria iko wazi kwamba anachokipata mke kidogo au kikubwa sana au cha katikati ni cha mke.
Mm. He, kumbe.
Yaani unapotoa idhni kwa mke, nimekuruhusu ufanye kazi,
Mm. Mm.
halafu akawa analipwa dola 10,000.
Mm.
Dola 10,000 huna hata shilingi moja yako pale, na ana haki ya kuzipanga katika draw, ana haki ya kuzipanga katika draw, na akakwambia mume wangu
Mm. Naomba hela ya kula.
nahitajia matumizi.
Do.
Cha kwake si chako, sha
Chake ni chake na chako ni chake pia.
chake ni chako.
Chake chake yeye, hoja.
Afwan, chako chako wewe mume ni chake yeye, sawa sawa, lakini kwa kiwango fulani.
Cha kwake ni chake. Mm. Ah. Mm. Okay.
Lakini chake mke ni chake kwa kiwango chote, chote ni chake.
Jumla chote.
Unaona, mpaka nafsi yake ifunguke,
Eh, akupe tu kama zawadi.
akugaie kidogo. Mume wangu, nimeona nikupe dola 200 na wewe uende ukatafute viatu, sendo za kuswalia Idi.
Ununue sendo. Mm.
Dola 200. Nafsi yake imeridhika, imekunjuka kwa hilo. Sasa kwa ndio maana nikasema kwamba kuna mambo tunayachukua musallama kama yalivyo, lakini ukiyachunguza ndani ni tofauti.
Mm.
Kama hili la kusema eti binti wa zamani
Mm.
wa miaka 14, 13, 15 umbile lake lilikuwa ni kubwa ukilinganisha na binti wa miaka 13, 14, 15 wa leo, eti umbile lake ni dogo.
Mm.
Si kweli.